Nawaomba sana wananchi wangu wa Same, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amefanya kazi nzuri sana Same, si ndio? Mnaona hamuoni? Mnaona hamuoni? Sasa niwaombe sana wananchi wangu, shukrani kwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwanza tunajiandikisha kama afisa uchaguzi alivyosema kwamba tarehe 11 hadi tarehe 20 ni muda wetu mzuri wa kujiandikisha. Ili uweze kupiga kura tarehe 27 lazima ujiandikishe. Tunaelewana? Niwaombe sana, tumieni hiyo haki yenu ya msingi. Wanasame, tuwe wa kwanza nchi nzima kuhakikisha tumejiandikisha, lakini tumepiga kura kwa wingi ili tutumie haki yetu ya msingi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio kuchagua tu viongozi, tuchague viongozi bora na sio bora viongozi. Mnanielewa? Tusichague viongozi kwa misingi ya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki. Tusichague viongozi kwa misingi ya urafiki, kwa sababu pia italeta shida huko mbeleni.
Lakini ili tuwachague sasa ile tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, lazima tuelewe ni nafasi gani zinaenda kugombaniwa. Lazima tujue ni nafasi gani za uongozi zinaenda kugombaniwa. Tunazo nafasi 4 kwa ngazi ya vijiji na tunayo nafasi moja kwa ngazi ya vitongoji, kwa maana ya kwamba mamlaka ya mji mdogo. Nikisema nafasi moja namaanisha wale wakazi wa kata ya Same, kata ya Stesheni na kata ya Kisima. Nafasi yao moja watakaoenda kuichagua ni mwenyekiti wa kitongoji. Tunamchagua mwenyekiti wa kitongoji kwa sababu tayari mji wetu wa Same umepata hadhi, umetoka kwenye mamlaka ya vijiji, sasa imeingia kwenye mamlaka ya mji nini mdogo. Na tunapokuwa kwenye mamlaka ya mji mdogo, viongozi tunaowachagua tunasema ni wale viongozi wa wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo ndugu zangu wa Same, Kisima pamoja na Stesheni ambao tunatengeneza mji mdogo wa Same, sisi tujiandae kwenda kuchagua viongozi ambao ni wenye viti wa vitongoji. Lakini kwa sababu tunaelewa ya kwamba hapa tulipo wengine wanatoka kata nyingine nje ya hizi tatu nilizozitaja, hawa watakwenda kuchagua viongozi wa aina nne. Moja, watamchagua mwenyekiti wa kijiji. Pili, watamchagua mwenyekiti wa kitongoji. Na tatu, watachagua wajumbe wa serikali ya kijiji kundi la wanawake. Nne, watachagua wajumbe wa serikali ya kijiji kundi mchanganyiko, manake wanaume na wanawake. Wajumbe hao wanakuwa ni 25 ambao kwa pamoja wao, kwa umoja wao wanaenda kuunda serikali ya kijiji. Sasa tuangalie sifa za hao wagombea ambao tutakwenda kuwachagua ile tarehe 27 ya mwezi wa 11. Sifa mojawapo ya wagombea hao ni lazima wawe wakazi wa kitongoji. Wawe wakazi wa kitongoji husika. Kama ni ngazi ya kijiji, basi awe mkazi wa kitongoji katika vitongoji vinavyopatikana katika kijiji husika. Lakini kama ni ngazi hii ya mji mdogo, basi awe ni mkazi wa kitongoji husika. Lakini sifa ya pili, ndugu zangu, kiongozi huyu tunayekwenda kumchagua ni lazima awe raia wa Tanzania. Ni lazima awe raia wa Tanzania, kwa sababu uchaguzi tunaenda kutoa mamlaka yetu sisi kwa kiongozi ambaye atatusemea sisi. Kwa hiyo ni lazima awe Mtanzania. Lakini sifa ya tatu ya kiongozi tutakayekwenda kumchagua ni lazima awe na umri wa miaka 21 au zaidi. Kwenye swala la uongozi tunaangalia umri. Kigezo cha umri ni miaka 21 Au zaidi. Lakini kigezo kingine ndugu zangu ni kiongozi huyo lazima awe anajua kusoma Kiswahili au Kiingereza, kusoma na kuandika Kiswahili au nini? Kiingereza. Hapa hatujasema Kiswahili na Kiingereza. Aidha anajua kusoma na kuandika Kiswahili au nini? Au Kiingereza. Lakini kigezo kingine ndugu zangu, kiongozi ambaye atakwenda kuchaguliwa katika nafasi nilizozitaja ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa, na anapokuja kuchukua fomu ya kugombea ni lazima adhaminiwe na chama chake. Kwenye fomu ambazo tutatoa ipo sehemu ya udhamini wa vyama vya siasa. Kwa hiyo ili ugombee uongozi ni lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa, na kuwa mwanachama haitoshi, lazima udhaminiwe na chama chako cha siasa. Mwisho, japokuwa si kwa muhimu, huyu kiongozi tunayekwenda kumchagua ni lazima awe na akili timamu. Sema akili timamu. Ni lazima awe na akili timamu kwa sababu tunampa nguvu ya mamlaka ya kuamua maamuzi yetu sisi kama wananchi.